Serikali pamoja. Nyinyi mko tayari ama hamko tayari? Mko tayari ama hamko tayari? ODM itajipanga. Zamani nilikuwa nasikia baba akisema ODM, mnasema tuko tayari. Mko tayari kweli? ODM, ODM, ODM. Mko tayari? Hebu nione wala wanasema tuko tayari. Mko tayari? Na mimi pia niko tayari na wale wengine. Sawa sawa. Na nyinyi msijali. Sawa sawa. Msijali. Wale tunashindana na wao mimi nawajua. Nimewauliza maswali juzi. Wameanza kuregarega kutapatapa. Nimewauliza maswali juzi nyinyi. Mambo mawili ni ya muhimu kwa hii siasa. Kwanza, ukuwe na plan na sera na mpango na agenda. Ya pili, ukuwe na track record. Ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Migori. Kwani hapa Migori mtu anachaguliwa kwa sababu wako na sura mzuri? Si anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Kama mtu amefanya kazi miaka 5, si analete record ya miaka 5. Kama mtu amefanya kazi miaka 20, si analete rekodi ya miaka 20. Kama umefanya 40 years kama jamaa mwingine, si alete record ya 40 years. Kama hana record atembee nyumbani mbio mbio. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Si kila kiongozi akuwe na rekodi yake? Yes. Huwezi kuwa umekuwa uongozini miaka 20, miaka 30, miaka 50, you cannot account for your leadership. That is what I have said and I will insist. Na hawa watu nitawasukuma mbaya sana mpaka watuambie rekodi yao iko wapi. Ama namna gani? I must say this. Leadership must be accountable. Every leader must account for their time in leadership. And if you cannot account for your time, if you have no projects behind you, if you have no agenda behind you, forget about leadership in Kenya. We want to move ahead as a nation. Tumekwama siku nyingi kwa sababu ya viongozi hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hawana agenda. Ama namna gani, my friends? Nyinyi watu wa Migori, mtapigia mtu kura mwenye hana agenda, mwenye hana mpango, mwenye hana sera, mtampigia kura? Mtu ya kumangamanga tu ati yako na sura mzuri? Kwani sisi tunachagua mtu ya sura ama tunachagua kiongozi wa kutupeleka mbele? Tuko pamoja? Migori hoye! Migori hoye! Wale jamaa wakuje na agenda na wakuje na track record yao, watuambie, mimi I am ready to demonstrate my track record. I am ready to demonstrate the plan that I have for this country. Watu wasiseme kama wewe unasema mpango ya kupeleka Kenya first world haifai, wewe utuambie unataka kupeleka Kenya wapi? Ama namna gani, my friends? Wengine wanasema kwa sababu tumesema tukue kama Singapore, wengine wanasema tukue kama Somalia. Wale ni watu wapumbavu sana. Ama ni aje bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwaka mpya tutatembea safari hiyo pamoja. Mimi nauliza tena nikiwa hapa Migori, ODM uko tayari ama mko tayari? ODM uko tayari ama mko tayari? ODM, ODM mko tayari? Na mimi niko tayari. Sawa sawa. Basi niko hapa na viongozi wenzangu, sitaki nichukue muda mrefu kwa sababu lazima tuondoke. Kabla sijasema hiyo, huyu muungwana Junet Mohamed aliniuliza, ngoja kwanza, kuna huyu mbunge anaitwa Masara, huyu aliniambia kulikuwa hapa, si ndio, ya Suna West na Suna East. Sasa ameniambia mmefanya maneno, amepatiana shilingi milioni 1, wacha nitamuongezea milioni 2 aendelee na hiyo kazi. Na huyu Junet ameniambia ya kwamba kulikuwa na teams ambazo zilikuwa hapa, zilikuwa 100 and naambiwa teams 146, si ndio? Na kwa sababu unajua huyu Junet amepanga number 1, number 2, number 3.
Mimi nataka nipange wote kutoka namba 1 mpaka namba mwisho.